Tifu Media.
Everywhere.
Lau kama wangeamini watu wa kijiji fulani, lau kama wangeamini watu wa mji huo, basi na wakamcha Mungu, kwanza wangeamini, lakini la pili wangemcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize Mungu matokeo yake anasemaje? La fatahna alaihim barakatin minas samaa wal ardh, kwa hakika tungefungua sisi baraka nyingi sana kutoka mbinguni na ardhini. Wacha Mungu watapata baraka hizo. Ndugu zangu, tuiangalie vizuri aya hii pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kama walau, Waarabu wakasema hii harfu imtinaiya ni kuna kitu kimekosekana kufanyika kwa sababu kuna kitu kingine hakijafanywa. Au pia wakasema harfu shartin ghairu jazim, ni herufi ya masharti lakini isiyojazimisha. Hiyo tuache katika upande wa lugha, tuje katika yale ambayo tunakusudia. Kama ingetokea wale watu wa kijiji au wale watu wa mji huo amanu, jambo la kwanza wangemwamini Mwenyezi Mungu. Kama watu wa mji watatokea wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua Mungu yupo, lakini Mungu ana uwezo, Mungu si mpungufu, Mungu ni mkamilifu. Kama wangemwamini Allah kisha wasiishie kwenye imani, wattaqau, wakaenda kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mawili, kwanza wamwamini Mungu, lakini pili, baada ya kumwamini wamche Mwenyezi Mungu, kwa maana ile ile tulioeleza, kumcha Mungu ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kama wangefanya haya mawili, Mungu anatuhakikishia kwamba la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, kwa hakika tungewafungulia watu hao baraka nyingi sana. Barakati ni wingi wa neno baraka. Angetufungulia baraka nyingi sana. Baraka hizo zinatoka wapi? Minasamaa, baraka nyingi sana kutoka mbinguni. Ndugu zangu, hakuna kitu muhimu hapa duniani kama kupata baraka. Baraka ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na kitu alafu kisiwe na baraka, kinyume chake kikawa na nakama. Sasa sisi kama tunamwamini Mwenyezi Mungu lakini tukamcha Mwenyezi Mungu, Mungu anasema baraka zake zile angezifungulia kutoka mbinguni tungezipata. Baraka kutoka mbinguni ni baraka gani? Bila shaka kila mmoja ukimuuliza atakwambia kwamba baraka kutoka mbinguni ni baraka ya mvua. Mvua Mwenyezi Mungu angeishusha, mvua ile ingekuwa na baraka nyingi. Leo Mwenyezi Mungu anaweza akaishusha mvua, lakini mvua ile isiwe na baraka. Mvua ile ikawa na maangamizo makubwa. Mvua ile ikawa mvua ya athari kubwa sana. Mvua ile ikaangamiza mazao. Mvua ile ikaangamiza miji. Mvua ile ikaangamiza mifugo. Hii si mvua yenye baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa kitu cha kumwamini Mungu, lakini tumekosa kumcha yeye Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata leo mvua inayokuja tunaona, kila mmoja anaona ni mvua ya aina gani. Mvua ambayo mazao yanakuwa machache, lakini mvua ambayo haiji katika vipindi vyake husika. Mambo yamebadilika kwa sababu Mungu alishazungumza kwamba watu hao hawakuamini, lakini hawakufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Ndio matokeo yake haya. Mungu ile mvua yake ameipunguza au ametoa baraka. Kwa hiyo moja katika faida za ucha Mungu ni Allah mwenyewe alisema la fatahna alaihim barakati minas sama, kwa hakika tungewafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni. Mvua ingekuwa nzuri sana ya kupata mazao, mvua ingekuwa nzuri sana ya kuja katika vipindi vyake. Lakini sio baraka hiyo tu kutoka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema angetutolea baraka pia katika ardhi. Ardhi ingemea, Ardhi ingekuwa na rutuba, kila utakachokipanda ardhi inakubali, tungepata mazao sisi, na kutokana na hayo mazao tungepata vitu vingi. Tunapata nguo zetu, tunapata miti ya kujengea nyumba zetu, tungepata madini mbalimbali mbali kutoka kwenye ardhi. Lakini Mungu kaficha baraka zake za ardhini, kama madini kupatikana tabu, kama mimea mazao kupatikana tabu. Watu wanalima maheka, lakini utakuta mwisho wa siku anapata gunia kadhaa, amepata hasara. Kwa nini? Kwa sababu tume